Ubarikiwe sana. Ni mimi Pastor Godwin Ndelwa. Ninakukaribisha katika maombi ya ukombozi wa ardhi. Ninakukaribisha katika maombi ya ukombozi wa ardhi. Haijalishi uko katika mazingira gani, lakini ninaamini Mungu amenituma kwa ajili yako. Mungu amenituma kwa ajili ya familia yako ili nifanye ukombozi wa ardhi. Haijalishi kuna mapoza kiasi gani, haijalishi umekata tamaa kiasi gani, Mungu amenitumia kuwafungua wengi. Hata wewe kwa imani unaenda kufunguliwa na ardhi inaenda kukombolewa kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nisikilize, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 12:24, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na Yesu mjumbe wa agano jipya. Narudia tena, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Tunaona kupitia damu ya Habili ardhi laaniwa, kupitia damu ya Habili ardhi laaniwa. Lakini Yesu ambaye yuko katika agano jipya, ambalo katika agano hilo tunapata ukombozi, anasema yeye ni mjumbe wa agano jipya, na anasema damu ya kunyunyizwa, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Oh, rebo shakaraboyata. Nataka niseme na maisha yako, nataka nikuongoze namna ya kuweza kukomboa ardhi ya mahali ulipo, nataka nikuongoze namna ya kupata ukombozi wa ardhi, haijalishi uko katika mateso kiasi gani. Sikia, naomba ufuate maelekezo ninayokuelekeza wakati huu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ninaomba uchukue maji, chukua maji kwenye kikombe au mahali ambapo unaona panaweza pakawa ni sawa. Chukua maji, chukua maji wakati huu, chukua maji wakati huu, chukua maji, ungana nami katika imani kwa maombi haya ambayo katika roho inaenda kutokea kitu kubwa ambayo haijawahi kutokea katika maisha yako. Hayo maji tunaenda kuyageuza katika imani kuwa damu ya Yesu, yanaenda kufanya mambo makubwa kuliko unavyofikiria. Robo shaka, unaweza ukawa hujanielewa sawa sawa, unaweza ukawa unaona kama natania, lakini nasema katika roho yako mambo makubwa yanaenda kutokea. Ribo shaka, viko vitu vikubwa vinaenda kutokea. Chukua maji, chukua maji, naenda kuyaombea. Fuata maelekezo, ninaenda kuyaombea. Kamata hayo maji, kamata hayo maji, ninaenda kuyaombea. Ribo shaka, Bwana Yesu, mtu huyu ameyaleta maji haya mbele zako, ninayakomboa kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia maandiko matakatifu, wewe ulifanywa laana ili uweze kutukomboa kwenye Wagalatia 3:13. Nami nakomboa ya maji yakawe damu ya Yesu Kristo, yakawe damu ya Yesu Kristo, na yabadilisha hayo maji yawe damu ya Yesu Kristo. Naondoa kila chembechembe za viwandani, naondoa kila chembechembe za kikawaida, na yageuza kuwa damu ya Yesu Kristo. Yatakapoenda kugusa katika ardhi, mambo yakatokee kwa mamlaka ulionipa, kwa mamlaka ulionipa. Ninaamuru maji hayo, ninayatibua kama malaika alivyokuwa anatibua maji kwenye birika la Siloam. Yale maji kila aliyekuwa akigusa alipokea uponyaji. Nami siku ya leo ninayagusa hayo maji hapo alipo, rebo shapakaraboka, ninayagusa hayo maji karaboshata, ninayagusa hayo maji, nayatibua, nayabadilisha kuwa damu ya Yesu Kristo katika imani. Naondoa kila roho ya kawaida, naweka katika matumizi ya kiroho, nayageuza, nayapeleka kwenye matumizi ya kiroho, yakafanye mambo makubwa kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo. Naivuta imani ya mtu huyo, naivuta imani ya mtu huyo, naiconnect nami, naiconnect na maombi haya, nayaconnect hayo maji na maombi haya kwa jina la Yesu. Nisikilize, hayo maji yachukue, alafu anza kutembea kwenye mazingira ambayo unasikia uweze kufanya ukombozi. Kama umepanga kwenye chumba kimoja, basi nyunyiza kwenye hicho chumba ambacho unakimiliki, alafu utaona mambo makubwa yanaenda kutokea. Kama ni nyumba yako, nyunyiza hayo maji katika mazingira ya nyumba yako, alafu utaona mambo makubwa yanaenda kutokea. Utaona kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana vya kawaida vinaenda kufa katika mwili kabisa, utaviona vinaenda kuanguka. Kuna vitu ambavyo utaona vinaenda kupotea kwa sababu kuna nguvu ya Mungu ambayo inaenda kufanya. Na wakati unanyunyiza hayo maji, unaendelea kutamka kwamba ninakomboa ardhi kupitia Jina la Yesu nakomboa mazingira kupitia damu ya Yesu Kristo. Basi unapozidi kunena maombi, utakapozidi kusema, ungana nami katika maombi. Endelea kuzungushia maji hayo, endelea kunyunyiza, endelea kunyunyiza mule mazingira mbalimbali. Weka hayo maji, weka hayo maji. Utaona kuna namna ambayo vitu vinalipuka, utaona kuna vitu vitaenda kuachia. Kuna magonjwa yalikufunga, utaona nenda kuondoka. Utaona kulikuwa kuna hali ya kukosa kazi kwa muda mrefu, biashara ilikuwa haiendi vizuri. Kama ni eneo la biashara yako, kama ni eneo la kampuni yako, kama ni eneo la ofisi yako, utaona kuna vitu vinaenda kuachia, maana kuna ardhi ambayo ilikamata. Kuna wakuu wa anga waliokuwa wanafanya uharibifu, hivyo wanaenda kuanguka. Rebo shapa, nasikia uwepo wa ajabu, nasikia nguvu ya ajabu inaenda kukukomboa wakati huu. Na kama uko mbali na eneo la kwenu, uko katika mazingira ambayo unaona unapitia mambo huyaelewi, nisikilize. Uko katika mazingira tofauti na kwenu, unapitia mambo ambayo huyaelewi, chukua maji hayo, weka katika miguu, gusa miguu yako, weka hayo maji katika miguu yako, weka hayo maji katika miguu yako. Utaona kuna namna ambayo Mungu anaenda kufungua. Nami saa hii naanza kuomba, nami saa hii naanza kuomba. Kama unaona una magonjwa ambayo huyaelewi, basi maji hayo yaweke kwenye miguu yako, yaweke kwenye nyayo zako. Na kama unataka ufanye ukombozi wa kiwanja, unataka uze nyumba iuziki, nenda, nenda, nenda na maombi haya, nenda kanyunyize, utaona kuna mambo makubwa Mungu anaenda kuyafanya. Bwana Yesu, katika imani naungana na mtu huyu, naungana na familia hii, naungana na ukoo huu, naungana na mtu huyu ambaye ameungana nami katika maombi. Mwingine ameweka maji katika miguu, mwingine ananyunyiza wakati huu, nami kwa jina la Yesu Kristo namtia nguvu mahali ulipo, naenda kukomboa hiyo ardhi. Hata kama ardhi linaeneo mapoza, hata kama alikufungia, leo nakufungua kwa jina la Yesu. Hata kama ni kampuni ilifungwa, hata kama ni duka lilifungwa, kila ukitafuta wateja wapatikane, kila ukiuza mambo yaendi vizuri, uliingiwa na roho ya kufilisika, uliingiwa na roho ya magonjwa, uliingiwa na roho ya hofu, ulikuwa unasikia vitu vinapiga kelele ndani ya mwili wako, ndani ya nyumba unaokaa, ulikuwa unaona mambo hayaendi, magomvi kila siku. Leo kwa jina la Yesu, haya tunakomboa, ninakomboa, ninakomboa. Utaona vitu vinapiga kelele, utaona vitu vinaachia. Kila madhabahu ya kipepo ambayo imekufunga, kila roho ya mauti, kila roho ya mateso, kwa jina la Yesu Kristo, hizo madhabahu ziachie, hizo roho za giza ziachie, hizo roho za mateso ziachie, roho za uchawi ziachie kwa jina la Yesu. Au wachawi wanaokuja katika chumba chako, katika nyumba yako, kwa watoto wako, kwa familia yako, wanaenda kuachia. Tunanyunyiza, tunanyunyiza damu ya kunyunyiza inenayo mema, tunakomboa kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa haya, toka, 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 vitu vinaachia. Utaona kama mwili unatetemeka, utaona kama nguvu inakushukia, utaona kama vitu vinaachia. Nami saa hii nakamata, navunja hizo madhabahu za kwenu huko walikokufungia, hizo roho zinazokataa wewe kuoa, zinazokataa wewe kuolewa, zinazokataa wewe kusonga mbele, zinazokataa wewe kuinuka. Leo napiga, napiga moto huo, moto huo kwa jina la Yesu. Tunaharibu hizo madhabahu. Haya, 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 ungua, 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 ungua. Ewe roho ya uchawi, ewe roho ya kurithi, ewe roho ya kurithi magonjwa kurithi, magonjwa kurithi, roho ya kukataliwa, roho ya giza, nyumba kutokuzika, kiwanja kutokuzika, shamba kutokuzika, nakomboa, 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 nakomboa kila mahali ambapo mlikuwa mnafanya vikao, tunabatirisha, tunamwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu. Wachawi kamatwa, mapepo kamatwa, majini kamatwa, giza kamatwa, roho ya hofu kamatwa, ndoto mbaya kamatwa, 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 vitu vinaachia, mapepo yanaachia, uchawi unaachia, saa hii naona vinaachia, vinapasuka, vinakatika, vinaharibiwa, vinaharibiwa, ninaharibu, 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 ninaharibu. Achia saa hii, achia mwili huo, achia mwili huo, achia mwili huo, toka magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa, miguu kuwaka moto, miguu kuuma, miguu kuvimba, roho ya presha, roho ya magonjwa kurithi kutoka katika ukoo, yanaachia, yanaachia, yanaachia. Kila mikosi uliounganishwa nayo, naona kuna roho ya mikosi uliofunganishwa nayo, hiyo inaachia, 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 inaachia. Vitu vinakatika, wacha vikatike, wacha vikatike, wacha vikatike. Vingine utaona vinakimbia, vingine vinakufa, vingine vinapiga kelele, wacha vipige, maana kuna nguvu ya mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo inafuata mpaka chini, mpaka pande za chini, walikonenea, walikotamkia, walikochoma, walikopanda kitu, walichoweka chochote katika ardhi hiyo na kififisha, walichokiweka chini, walichokizika, kama ni kwenye mlango wako, kama ni kwenye nyumba yako, kama ni kwenye uwanja wako, navunja, navunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba unisikilize, utarudia maombi haya siku 3 mfululizo. Rudia maombi haya, fanya kama ulivyofanya leo siku 3 mfululizo.
Na baada ya hapo utanipa ushuhuda, na wengine wataona kufunguliwa wakati huu. Baada ya maombi haya utaona kabisa kuna wepesi umeupata, utaona kuna namna ambayo moyo umepata amani. Pia unaweza ukanitumia ushuhuda wako, vile ambavyo Mungu amekutendea, vile ambavyo umeviona. Tuma ushuhuda wako kwa namba yangu ya WhatsApp unaoiona kwenye skrini yako, nitumie ushuhuda wako. Lakini pia kama unatamani umtolee Mungu sadaka, ujiunganishe na maombi haya kwa sadaka yako, niambie kwamba nataka nimtolee Mungu sadaka au nataka nijiunganishe na sadaka yangu kwa maombi ya ukombozi wa ardhi. Utaona namna kubwa sana Mungu akikutendea kupitia jina la Yesu Kristo. YouTube channel tembelea kwa jina la Pastor Godwin Ndelwa, huko utakuta maombi na maombezi mengi na mahubiri mengi. Mungu akubariki.